Kwa kuvumilia kutoka mwanzo mpaka wakati huu, na pia nitaka kuwashukuru kwa kujitolea kwenu. Hatujakuwa nation nzima ama Kenya nzima na matoleo ambayo tumepata kuona leo, and especially kutoka kanisa letu la hapa Kenland, na pia wale ambao wametoa msaada wa hospitali, mubarikiwe sana katika jina la Yesu. Hebu tu appreciate ile kazi mumefanya, hata wewe ukipray. Appreciate yourself na makofi. You can do better than that. Mnaweza kufanya vizuri. Nataka kudeclare kusema uchaguzi huu ni wa national officials. Uchaguzi huu ni tarehe 20 23 mwezi wa tatu, March, na unajua miaka ile mingine yote jinsi tunavyofanya uchaguzi, tunakuwa uchaguzi una bishops, pastors, evangelists na wazee, na kuna uchaguzi mwingine tulifanya 2020, 2002 ambao tulifanya na watu wote. Ule uchaguzi ambao umekuwa nyuma ni 2014 ambao tulikuwa na uchaguzi ambao Bishop John na Bishop Gishia walipata positions ambazo hatukuwa nazo wakati ule, ilikuwa 2014, na tulikuwa na bishops na pastors na evangelists na wazee wote walikuwepo. But this time round ni vizuri tujue, ama ni vizuri watu wote mjue uchaguzi huu ni tofauti, maana utakuwa ni uchaguzi wa bishops na pastors na evangelists kulingana na notice ambayo imeandikwa na General Secretary, ndivyo huko. Kwa hivyo for the matter of kusiwe na conflicts na kusiwe ati kwamba na uchaguzi ule utakuwa Naivasha na uchaguzi ule utakuwa kule Kinungi. Na Kinungi, kanisa letu la Kinungi, naona mikono wazee ngoja nimalize. Kwa hivyo nyinyi wazee mnachukua mikono kwa sababu mmesikia ni uchaguzi tofauti na uchaguzi ule mwingine. Si lazima niwaambie ukweli vile ilivyo. Nani amechukua mkono wa kwanza? Jibu. Aha.
Wetu mkuu, kwa sababu ya hilo tangazo na vile umeweza kutuongoza vizuri, lakini nimesikia umetangaza vizuri ya kwamba uchaguzi ule ambao uko mbele yetu unatarajiwa kuchaguliwa na wale watakaochaguana ni wahubiri na wachungaji ndio wachague chairman ambaye ni askofu mkuu. Na kulingana na vile tumekuwa tukiendelea na uchaguzi ulioisha ambao unahusisha kanisa lote, kwa sababu kiti cha archbishop ama kiti cha bishop ni kiti kinachosimamia waumini wote katika kanisa. Kwa hivyo kwa vile umesema mbeleni tumekuwa tukichaguana na wazee wameshiriki, wamama wamekuwa wakishiriki, na ilikuwa ni vizuri sana kwa sababu hawa wamechagua na wame exercise right yao kama waumini, na kulingana na vile huo mwelekeo unakuwaga mzuri ni kwamba kanisa lote litaweza kuheshimu ule kiongozi ambaye wamemchagua, kwa sababu ni wao kama kanisa wamemweka pale. Kwa nini na ninaelekeza swala hili kwako kwa sababu kwa wakati huu mpaka wakati tutakapochaguana, wewe ndiwe kiongozi wetu na ndiwe chairman, ili hili swala liweze kutafakariwa vizuri, ingawa sijui kama ninaongea kwa niaba ya wazee ama labda wamama wako pale wanasikia inastahili, labda wanayuthi wako pale wanasikia inastahili. Ningeomba tu upate tu nafasi kidogo, hata kama hatutaongea, uweze kuona kama Na wanayuthi ambao pia ni washiriki pale. Ninaomba unaweza sikiza maoni kwa wamama kama wameridhika na hiyo, unaweza sikiza maoni kutoka kwa wanayuthi, ndio sasa waamue lisiwe ni swala lako.
Nimepewa nafasi hii nikaweza kuongea kuhusu uchaguzi ambao uko mbele yetu, na kama vile ofisi kubwa imekuwa kwamba kuna wale ambayo watakuwa ni watachaguana. Ndani ya katiba haionyeshi popote kwamba ati hawa ndio wanatakiwa kuwa wanachaguana wenyewe kulingana vile onekana, lakini officers tumekubaliana kweli hawa ndio tu wanaweza kuwa wanachaguliwa kama officers kusimamia vile vitu ambayo ni za ofisi kuu. Na kama vile sisi tuko katika mashinani tukiwa wazee, tuko na jukumu letu kusimamia kila upande, kwa sababu katika kila jambo tunatazamiwa sana sisi tukiwa wazee katika miradi zote, katika mambo yote. Kwa hivyo kama vile miaka mingine yote tunakuwa tunapewa nafasi ile ya kuchaguana, tungeomba hata sisi tukubaliwe tuwe katika hali ya uchaguzi ule, ni kwa sababu nasi tuko na jukumu katika hali ya kuendeleza kanisa. Kwa hivyo hatubirihiki katika mambo haya kwa sababu tunanyimwa haki yetu kama wa kwanza ama kawaida kama viongozi katika viwango za mashinani, na sisi tunatazamiwa katika mambo yote yale ambayo inafanyika hata kule juu. Kwa hivyo jambo hilo kwa niaba ya wazee na kanisa kama wengine, hata kama na wengine ambayo tunawahudumia, naona haidhiriki kabisa katika jambo hili. Nasema ni asante.
Bwana apewe sifa. Naitwa Veronica Wanja na nĩ niĩ chairlady wa Paris. Niĩ ngwendaga kũũria atĩrĩrĩ, tondũ gĩthurano nĩ kĩharĩrĩirio tarĩki 23 na hatirĩ handũ athuri maragwetwo kana atumia. Ngenda kũũria atĩrĩrĩ, hau tũtimetwo haki itũ, tondũ tũtigũthurana, athuri matigũthurana, na kũrĩa tũtathiaga rĩ, tũtũmaga athuri a kanitha. Hatirĩ handũ tũronwo tũgũtũmana na hatirĩ handũ tũgũthurana. Ithuĩ na ithuĩ atumia tũrũgamĩte kũ ũhoro wĩgiĩ gĩthurano? O ũguo tu.
Asifiwe. Mwathani arogocwo. Jina langu ni Desmond and the news that Archbishop has just given us, it's a little bit astonishing. One is because we have learned periodic events, what has happened, you've shared what you've been doing in previous episodes of elections. And for the young generation, I want to give an example that in every successful society in the whole world, it is because there have been an involvement of young people in crucial decision making, especially when young people are enjoying in decision making. These young people groom for the sake of the future. So it will be very important. And I want to speak this while registering the disappointment, because it is very despicable to assume the interests of the young people. They might not be resourceful today, but in coming days and in coming future, maybe today we can speak the history of this church. We have grown to heights and we appreciate God for that. For the sake of tomorrow and for the sake of generation, we are getting old, our parents are getting older, we are also getting old. In the next 20 years, we need to have a stable church, we need to have a future if we really need or we are interested in this church. Those are the regrets I would like to register to the office. Thank you so much.
Nimewatangazia Elections ni 23rd of March, na hiyo mipango yote imepangwa. Kuna consent iko mahali pale, kuna notice, na labda ili niweze kuwajibu, naweza kuwajibu tukiwa na maaskofu kama tukiwa pamoja na tutengeneze mkutano na maaskofu. Sitaki kuwajibu nikiwa peke yangu, lakini tukiwa nao tunaweza kutafuta suluhu. Hakuna kitu ambacho hakina suluhu, na tunaweza kupata suluhu. Na nasema hivi kwa sababu ninao sababu nyingi sana. I have a lot of reasons why I don't want to answer those questions alone until I invite all other bishops so that we agree on the modalities. But as per now, vile kanisa letu lote watu wanajua kwamba hivyo ndivyo notice ilivyo na tarehe, na kwa sababu mimi sitaki muende kwa uchaguzi mkacrash kule. Hii notice imepeanwa polisi, hii notice imepeanwa mahali kwingi, kwa registrar imepeanwa polisi, na ndio nilisema kwamba tuwe na maombi ya fasting ya kuomba ili siku hiyo Mungu apeane viongozi ambao wametoka kwake. Amen. Ninarudia, ninatangaza maombi ya fasting Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, ili Mungu apeane viongozi ambao wametoka kwake, ambao Mungu atachagua chairman, assistant chairman, general secretary na treasurer. Kwa hivyo, na ndio nilisema fasting ndio priority, ndio kitu cha kwanza. Kwa hivyo mambo ambayo umeuliza hapa, chairman wa Laikipia na mzee Baba Ethan na Mama Meshwe, ni maswali mazuri, lakini si mnajua kanisa yetu ni kubwa sana. Si mnajua sio mambo yote mimi naweza kudictate bila viongozi wengine. Sasa lazima niwatafute na niongee nao, tusikilizane. Tukisikilizana iwe kutajumlishwa, basi tutajua ni wamama wangapi, wanayouth wangapi na wazee, na mambo haya yote yatakuwa vizuri. Kwa hivyo I persuade you, munikubalie for leo, for today, nisiwajibu kila kitu kulingana na jinsi mlivyouliza mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mnikubalie Bishop John akuje hapa aweze kutuombea, na ili wazee wa hapa mtueleze tunaona watu wanatoka wakienda kukula, hatujui chakula watu wanakula aje, utatueleza. Tusimame zote ili askofu aweze kutuombea.
Basi budi tuombe. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo tumekuja mara tena mbele zako Mfalme, tukisema ni asanti kwa ajili ya siku hii njema ya leo. Baba, tumeona mkono wako ulio na uwezo na baraka nyingi, ewe Mfalme, kwa sababu ya mema na makuu na makubwa ambayo Jehova yametendwa katika nyumba hii ambayo inaitanishwa na jina lako. Wamejitolea mali zao kwa ajili ya upendo ili waweze kusimamisha kazi ya nyumba hii. Mungu wa ajabu, Mungu Mfalme, Baba, pata kuwabariki kila mmoja wao, ili wote ambao wametoa mali zao, Jehova Mungu pata kuwabariki katika jina la Yesu. Tumeona wachungaji, tumeona askofu mkuu, tumeona wazee, tumeona marafiki, wapendwa wengi ambao wa Jehova wamesimama na siku hii ya leo. Mungu wa rehema, Mungu wa mbinguni, pata kuwabariki katika jina la Yesu. Ili chochote ambacho kila mmoja wetu amejitolea kwa upendo, Mungu pata kumbariki katika jina la Yesu. Bariki kazi ya mikono yetu, bariki boma zetu, bariki miji yetu katika jina la Yesu. Na kuomba Umoja na upendo na ushirikiano mwema. Pia Baba, yote ambayo tunayotarajia iliyo mbele zetu, Baba, tunakuomba ili kila jambo lipate kutimia kulingana na mapenzi yako. Baba, tunakuomba ili uweze kutuunganisha pamoja, ili Mungu upate kutushikanisha katika jina la Yesu. Pia Baba, tunaomba kwa ajili ya askofu wetu mkuu ambaye hajihisi vyema, posa Mungu nako Mungu upate kumbariki katika jina la Yesu. Tunamwombea uponyaji katika jina la Yesu. Shukisha baraka zako na utukufu wako juu ya roho yake, ili wakati ambapo anapokuhitaji Mungu kubali kusimama pamoja naye katika jina la Yesu. Baba, kupata kumlinda, Baba, kupata kumwongoza katika upendo wako. Pia Baba, tunaombea kanisa hili, tunaombea wazee, wachungaji na viongozi wote, ili Mungu tupate kuwabariki katika jina la Yesu. Mipango yote ambayo ilikuwa imepangwa siku ya leo, wote ambao wamesimama na siku hii, Mungu pata kuwabariki katika jina la Yesu. Tunapojiandaa ili tuweze kurudi manyumbani mwetu, Baba, tunakuomba ili kubali kutuongoza kwenye safari. Baba, tukinge kwa yote ambayo ni maovu, ili Mungu tutakapofika katika miji yetu tuikute ikiwa na amani katika jina la Yesu. Pia Baba, kanisa hii, viongozi walio hapa, Mfalme, tunawabarikisha wote katika jina la Yesu. Yote mema tunaweka vyema mikononi mwako, amini ya kwamba pamoja nasi na utatubariki.